Imemtouch. Kwa nini imemtouch? Hiyo ndio inaonyesha kwamba alikuwa mtu poa, kila mtu anampenda. Kama angekuwa na tofauti na watu wengi usingeona haya mapokezi. Yaani unaona kila mtu imemuuma. Ukiangalia kwenye hizi page za mitandao kwa Instagram si wapi, ni yeye tu. Kwa unaona jinsi gani alikuwa anaishi vizuri na watu na watu walikuwa wanampenda kiasi gani. Kwa hiyo siwezi kuongea mengi zaidi. Nashukuru kwa kila hiki kinachoendelea. Mimi naamini hata mimi kesho inawezekana mkahoji mtu mwingine kuhusu mimi. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Wasanii tuna kawaida ya kuwa na kitu ambacho tunajivunia kwa kile ambacho mwenzetu anakifanya. Kama mwanasanaa mwenzio, kitu gani ambacho unajivunia kwenye maisha yake pia ukiacha hiki ambacho umezungumzia kujifunza?
Napenda jinsi alivyokuwa anaishi na familia yake. Yaani napenda jinsi alivyokuwa anaishi na familia yake. Nadhani unanielewa nikisema hivyo. Ukiangalia watu wengine wanaumia sana kwa vile wanavyoona zile clip zao, yeye mmewe na watoto wao na mtoto wao. Yaani ilikuwa loyal familia fulani hivi. Kila mtu anapenda kuishi vile. Kwa hiyo vitu vingi, mimi mwenyewe na familia nilikuwa natamani kuishi kama vile. Yaani unaona watu wenye furaha muda wote na familia yake, kitu kama hicho. Kwa hiyo vipo vingi sana.
Na serikali ilionyesha kuendelea kuthamini kile ambacho wasanii mnakifanya kwa kusamehe matibabu yake alipokuwa hospitali. Wewe kama msanii unalizungumziaje hilo ambalo lilithibitishwa na naibu waziri?
Nimefurahishwa na kitendo hicho kwa sababu unajua mpaka waliamua kutengeneza donation tuchange. Yaani walifikia hatua labda familia kama familia wameshindwa. Kwa hiyo kitendo cha naibu waziri au serikali kuliona hilo na kuingilia kati, mimi kimenifurahisha kitendo hicho, na naamini kwa sababu serikali yetu sikivu na inatupenda. Unajua naibu waziri licha ya kujua anatusimamia wasanii, lakini nafikiri wasanii wengi anatufahamu yani kwa majina, kwa sura, kututazama, kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi serikali yetu ni sikivu sana na ipo kwa ajili yetu sisi wanamuziki. Tushapoa, nashukuru Mungu kwa kila jambo. Unajua hapa duniani si tupo tu, tunapita tu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Pengine taarifa za marehemu kuanza kuugua zilianza kukupata ukiwa wapi, ukiwa na project ama lakini pia ulikuwa unawasiliana naye kwa wakati huo?
Sikupata bahati ya kuwasiliana naye, lakini taarifa kuwa mgonjwa nilikuwa nafahamu, na nilipata taarifa nikiwa Dodoma, natoka Mpanda Katavi. Nikakuta taarifa yake kwamba anaumwa kwenye mitandao huko. Na mimi pia nikaliposti kwa ajili ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa ajili ya kumsupport kipindi kwa hospitali. Lakini nimefika Dar es Salaam juzi nafikiri. Jana nilipumzika. Leo asubuhi niliamka na ratiba kwamba nijaribu kwenda Temeke hospitali ambako ndo alikuwa anaugua huko. Lakini kabla sijafanikisha hata kutoka, nikakuta post nyingine kwamba bwana ndugu yetu ametuaga. Kwa nikawa sina namna, sina jinsi, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Nikabaki tu nyumbani, na jioni hii nikaamua nije hapa nyumbani kwake ambako alikuwa anaishi kwa ajili ya kuwatakia pole mumewe na familia yake kwa ujumla.
Na watu pia wangependa kufahamu licha ya ukaribu ambao ulikuwa nao na marehemu, ni mtu ambaye unaweza kumzungumzia kwa namna gani kwa mtu asiyemfahamu nje ambaye amesha kumuona kwenye mitandao na kwenye muziki, wewe kama mtu wake wa karibu?
Mimi marehemu namfahamu kama msanii, lakini namfahamu kama mtu wa karibu. Nimeshafanya naye safari mbili tatu, yani nimesafiri naye mara kadhaa akiwa yeye mwenyewe, safari nyingine tukiwa pamoja na mmewe kwenye mambo yetu ya kazi ya muziki. Kwa hiyo nimeshakutana naye mara nyingi, yani zaidi ya mara 4 mara 5 kwenye safari zetu hizi. Ni mtu mmoja smart sana, mtu poa, anapenda kucheka na kila mtu, kupiga story, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mimi ninavyomfahamu marehemu alikuwa mtu poa, yani mtu poa. Anapozungumzia mtu poa ni mtu ambaye anapiga story na kila mtu, ni mtu ambaye anapenda kushirikiana kwenye mambo, kushirikisha kwenye jambo lake, akiwa na wimbo labda unaonaje, unafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu fresh sana, mtu poa sana.
Na kwenye project ambazo amekuwa akizifanya ni nyingi ambazo tunazifahamu, pengine kulikuwa na project yoyote ambayo ulikuwa mbioni kuelekea kufanya nayo wewe kama msanii?
Hapana, sikuwahi kuwa na ratiba hizo kufanya kazi mimi na yeye. Hatukuwahi kukaa kuongea, tulikuwa tunaongea mambo mengine tu ya kusapotiana, akitoa kazi yake, kupush, kumpostia, kufanya vitu kama hivyo, lakini hatujawahi kudiscuss kuhusu kufanya kazi pamoja. Ila hatujawahi kudiscuss. Yeah.
Naamini kila mtu ambaye tunakuwa naye karibu tunakuwa na mengi ya kujifunza. Ni kipi ambacho ulijifunza kwenye maisha yote ya Haitham akiwa hai?
Yeah. Kwa mimi naweza nikasema vingi vya kujifunza kwake vipo. Na kikubwa Ni ule ubinadamu ambao walikuwa nao kuishi tofauti. Unajua sisi wanamuziki tulivyo, wapo baadhi yetu wanaishi kisanii. Unajua kisanii? Yaani ukimuona yeye yupo kisanii kwamba anasahau kwamba yeye ni binadamu wa kawaida tu, kuna changamoto zingine zinatokeaga ukiacha usanii. Kwa hiyo Haitham Kim ni msanii, lakini nje ya muziki wake ni binadamu tu wa kawaida. Yaani sio wale ambao unajua kuna mtu mwingine nafikiri nikikwambia kuishi kisanii, unajua kuna mtu anaishi kisanii huwezi kumsogelea, sio mtu ambaye kupiga story na watu wengine wa kawaida na vitu vingine, vitu kama hivyo. Lakini huyo alikuwa anafanya, anaweza kuongea na mtu yoyote kwa muda wowote, sehemu yoyote. Kwa unaona jinsi gani alikuwa mtu poa.